Bwana Yesu Kristo asifiwe. Okay. Tumekutana tena ni kwa neema. Ni kwa neema ya Mungu. Tusiponde muda sana, tukimbie tuende kuangalia kichwa chetu hiki ambacho tuko nacho leo. Kinasema urithi wa dhambi za wazazi. Urithi wa dhambi za wazazi. Tunaposema urithi, tunajua wote ni haki ya mwana kwa wazazi. Ndio urithi, kitu ambacho mzazi anaweza kumwachia, kumwambukiza au kumwachia mtoto aidha watoto. Sasa kichwa chetu ndio kinasema urithi wa dhambi za wazazi. Ngoja kwanza tuangalie hili jambo tumelitoa wapi. Tulio na Biblia, tukimbie haraka. Kumbukumbu la Torati. Kimbia hapo Kumbukumbu la Torati sura ya 5 mstari ule wa ngapi? Kumbukumbu la Torati 5:9. Nikisoma 9 ni kama wengine watashindwa kunielewa. Ngoja nipande nianze 8. Kumbukumbu la Torati 5 nitaanza 8 mpaka 9. Inasema, usijifanyie sanamu ya kuchonga mfano wa kitu chochote kilicho juu ya mbinguni au kilicho chini duniani au kilicho majini chini ya nchi. Usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana uovu wa baba zao hata kizazi cha 3 na hata cha 4. Yes. Sikia gisi Mungu alimwambia Musa kwamba uambie taifa la Israeli kabla hamjavuka mto, naomba uwakumbushe. Walikuwa wanatoka Misri utumwani, ndo wanaelekea Kanani. Wapo njiani, Mungu akasema hapana, ili kundi ambalo tuko nalo wengi walizaliwa humu njiani na wengine walikuja ni vitoto. Sasa kwa sababu hiyo, Musa uambie, uwakumbushe lile ambalo niliwahi kukuambia siku ile ya kwamba, ndo Musa akaanza kuandika Kumbukumbu la Torati ya kwamba mimi Mungu ni mwivu kuliko chochote kile, na wapatiliza wana uovu wa baba zao hata kizazi cha 3 mpaka cha 4. Ndio maana kichwa tumesema dhambi nani, urithi wa dhambi za wazazi. Je, tujiulize sasa, maandiko yanasema hivyo. Je, ina maana baba kama alikuwa ni huyu mganga wa kienyeji ule wa giza, au baba alikuwa mwizi, au baba alikuwa msharati, aidha mzinzi, je, ikitokea mzazi anakufa, dhambi zake watoto tutadhirithi au vipi? Maana maandiko ndivyo yanavyosema. Ngoja nirudi 9. Usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana uovu wa baba zao hata kizazi cha 3 na hata kile cha 4. Kuwapatiliza ina maana ule mzigo wa dhambi wa baba zenu, malipizi yataendelea kuwa mpaka kwa watoto, ili mjue kwamba mimi ni Mungu. Baba zenu walimtikisa Mungu, baba zenu walinichokoza mimi Mungu ambaye hamtakiwi kunichokoza, walinikosea walipokuwa hapa chini ya nini? Chini ya jua. Sasa ili andiko linachanganya sana. Kuchanganya kwake kunatokana na wahubiri walio wengi huwa wanakuja na wanaishia hapo ambako mimi niliishia. Kuliko wasome wamalizie andiko, huwa wanaishia hapo njiani. Twende mbele kidogo usikie andiko linavyosema. Nitaanza pale 9 tena.
Usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana uovu wa baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao. Atawapatiliza uovu wa baba zao kizazi mpaka cha tatu mpaka kile cha nne cha wale wanichukizao. Maana yake nini? Mungu alitaka kusema nini? Mimi naenda kumzaa mtoto. Ninapozaa mtoto, baada ya pale mwanangu mimi nafariki na dhambi zangu. Mungu ndo alikuwa anazidai. Sasa anasema kwamba mwana nani mmoja kati, sio mwanao, wanao wote, watoto wako wote wale watakuwa wamezibeba zile dhambi. Lakini ikitokea, sio ikitokea haraka, twende. Mimi watoto wangu nimewazaa, wako wangapi? Watoto wanne, sawa. Wanabaki wanarithi dhambi zangu. Vile vile watoto wangu nao wanafikia kufariki, vile vijukuu vilibakia vinarithi ile dhambi. Kutoka pale vijukuu vikafa, vile vitukuu vimebaki na vyenyewe sasa vikarithi ile dhambi mpaka kizazi cha nne. Ndo anasema kwamba itaenda hivyo, hiyo dhambi itaenda na sambaa vile mpaka wale wa mwisho kule, kwa wale wanichukizao. Lakini ikitokea mimi nakufa na dhambi zangu, wanangu huku nyuma wakaokoka wakamjua Mungu, hiyo dhambi imeisha kudaiwa kwa watoto wangu tangu hapo walipookoka. Yule ambaye ameokoka hiyo dhambi haitampiga. Yule ambaye atabaki gizani, Mungu ataendelea kumpiga kwa dhambi ya wazazi. Naomba tuelewane hapo. Ni watawapatiliza dhambi za baba zao ni kwa wale watoto ambao na wao wataendelea na dhambi za baba zao. Baba alikuwa mtenda dhambi, alikuwa mwasherati, mtoto na yeye akakuwa mwasherati, aidha akakuwa mwizi, aidha akafanya dhambi yoyote ile ambayo tayari tu inamuwakilisha shetani. Alafu kuna kitu chenye Mungu alifanya hapa, na wewe ujifunze, uangalie hivi. Kuna watoto wengi walizaliwa katika zile ndoa za vurugu za wapagani. Hizi ndoa wale watoto wao wanachukia sana mama yao wanavyoteswa. Maana kuna siku utakuja kukuta baba kuliko anunue dagaa nyumbani mboga wale, kuliko baba kununulie ndala ya kwenda shule, baba anaenda kunywa hizo pesa pombe. Wewe ukachukia mambo hayo yakakuudhi. Mara anakuja anampiga mama, watoto wote wakachukizwa. Sasa huyu baba kama alikuwa na vitoto vinne vitatu, unakuja kukuta wakati mwingine hivi vitoto sasa vinafikia vinakuwa vitu vizima, vinaoa. Baada ya kuoa kunatokea kitu gani sasa? Hawa tena watoto nao wanaanza kurudi dhambi za baba yao. Baba alikuwa mnywa pombe na vyenyewe vinaanza kunywa pombe. Wanasema baba, mbona baba alikuwa mnywa pombe, shida iko wapi? Kama kibaba kilikuwa na wake wawili, huyu mtoto anachukua watatu. Mpaka unajiuliza binadamu tukoje? Mbona ulisirika, ulikasirika, ulikerwa sana wakati baba yako ulimuona alikuwa anafanya vitendo visivyo. Alifikia akakojoa mbele zenu siku moja baba yenu baada ya kulewa. Lakini hivi vitoto na vyenyewe vikasema tunafuata mkondo ule ule. Unajua maana yake tunafuata mkondo huo huo na sisi tukojoe mbele ya watoto wetu. Wakiendelea na tabia hizo, Mungu anasema kwamba atawapatiliza dhambi za baba yao, ataendelea kupiga mpaka kizazi cha nne cha wale wanichukiao, kama wataendelea tu kufanya nini? Kunichukia. Lakini kale katakaookoka akatapatwa na lile janga. Ni hilo ambalo tu. Hebu tuangalie na Ezekieli anasemeje kwa swala hili, sababu Mungu hakunyamaza. Ezekieli sura ngapi? 18. Naomba nisome 20. 18:20.
Roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa. Mwana hata uchukua uovu wa baba yake, wala baba hata uchukua uovu wa mwanaye. Haki yake mwenye haki itakuwa juu yake, na uovu wake mwenye uovu utakuwa juu yake. Lakini mtu mbaya akigairi na kuacha dhambi zake zote alizotenda, na kuzishika amri zangu zote, na kutenda yaliyo halali na haki, hakika ataishi, hatakufa. Sasa unasikia, umemsikia Hezekia kwamba roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa. Anakuja kuongezea kwa hilo andiko. Kama baba alizaa vitoto 5 6, wale wawili watakaoendelea na dhambi ndio watakaopigwa hao. Lakini hawa wengine wanne waliokoka wakamwendea Yesu hawapigwi. Lakini bado Mungu anaidai dhambi ya baba kwenye familia hiyo, kwa sababu kungali vingine vinamtumikia shetani. Najua tuko pamoja mpaka hapo. Lakini je, watoto, baba amezaliwa gizani, alivyozaliwa gizani, sio kuzaliwa, ameishi akiwa kwenye dhambi. Baada ya kukaa kwenye dhambi ikaja kutokea katoto kamoja kana miaka yake 5 kakafariki, na baba angali kwenye dhambi. Aka katoto tunasema kangali miaka yake 5 hajafikia kwenye wokovu kule kuokoka na mengine, na mtoto naye, je, huyu mtoto anapigwa na dhambi ya baba au vipi? Wakorinto wa kwanza, tusijibu tu kwa naniri hapa. Wakorinto wa kwanza, naomba nisome hiki kipande kiwe hata cha mwisho, labda pawepo swali nyingine. Wakorinto wa kwanza 7, Wakorinto wa kwanza 7:14 inasema hivi: kwa maana yule mume asiyeamini utakaswa katika mkewe, na yule mke asiyeamini utakaswa katika mumewe. Kama isingekuwa hivyo, watoto wenu wangekuwa si safi, bali sasa ni watakatifu. Unaweza kusema mbona sijaelewa hapa? Kwa maana yule mume asiyeamini utakaswa katika mkewe, na yule mke asiyeamini utakaswa katika mumewe. Ina maana ukienda kufanya nini? Ukienda kuolewa na kimtu kisichookoka, ukioa kimke kisichookoka cha dhambi, Mungu anasema kwamba hiyo ndoa ameitakasa. Ameitakasa na maana nini? Tendo la ndoa kwenye hiyo familia liko halali, Mungu amelithibitisha. Ndo hiyo kwamba Mungu kwa maana yule mume asiamini utakaswa katika mkewe. Ina maana hao watu wako halali kuchangia chumba kimoja, na Mungu hutakasa ukubaliana na lile tendo. Ndio maana anasema, je, hamjui aliyeoa kahaba kwamba amefungwa pamoja naye, wamekuwa mwili mmoja na kahaba? Ina maana ulienda kuchukua kahaba Hezekia, Mungu alikwambia kachukue fulani. Baada ya pale Mungu akahalalisha akasema ndo mke wako huyo. Kitakachokukuta huko ni wewe, lakini Mungu ameshahalalisha kwamba mpo halali, pamoja kwamba ni mpagani, mpo halali kuoana. Lakini kitakachokukuta ndo hicho tena. Ndo hiyo nasema kwamba kwa maana yule mume asiyeamini utakaswa katika mkewe, na yule mke asiyeamini naye utakaswa katika mumewe. Ninakokwenda sasa ndo huku kwa watoto. Kama isingekuwa hivyo, watoto wenu wangelikuwa si safi. Ili hili tendo kama Mungu asingililitiki vema, asingililikubali, watoto wenu wangelikuwa ni watu wa dhambi.
Wangilikuwa si safi mbele za Mungu. Wangilikuwa si safi mbele za Mungu. Ndo anakuambia kwamba lakini hata hivyo bali sasa ni watakatifu. Yaani hivi vitoto vyote vyenye kuzaliwa kule kwa wafumu kule, wale waganga wa kienyeji, wale wa ndani, wale mpaka wanapandisha vinyamkela, wanapiga nani, wanasoma nyota, wanapiga ramli. Ile familia ni watu hawajaokokaga tangu kuzaliwa, na mke mfano, na mke na mme wote. Mungu anasema hivi, hiki kitoto kikifa na miaka yake 5, miaka yake 2, miaka yake 3 au mwaka mmoja, kinaenda mbingu. Hiki kiko zake hakina shida, vitoto huwa havina shida. Alikuwa hajafikia eneo la kuchagua kufanya maamuzi, miaka ya kufanya maamuzi ilikuwa haijafikia. Na pamoja kwamba alizaliwa kwa huyu, hapo hapigwi kwa sababu ya kusema kwamba na nitawapatiliza wana dhambi za baba yao. Ndiyo, watoto walikuwa hawajaokoka. Hiki cha miaka 2 kimefariki, kilikuwa kijaokoka. Je, baba dhambi zake zita affect, zitagusa, zitaumiza hao watoto? Hapana. Maana hawa watoto ni vitakatifu vya Mungu, havina shida. Mungu anaviita ni vitakatifu, havina shida. Ni hilo tu mpendwa, nilitaka tuliongelee, sikutaka tuende mbali. Tuweke sawa eneo hii. Wanaosoma wengi kwa nasema Mungu atawapatiliza watoto dhambi za baba zao mpaka kizazi cha hivi. Malizia utuambie mpaka kizazi cha 4 cha wanichukiao. Hapo utakuwa umefika vizuri. Na maana ya wanichukiao ndio hiyo tumeona. Mungu akubariki sana. Utakuwa na siku njema leo. Amen.